Katika soko la vyakula Limuru, kaunti ya Kiambu, tunatangamana na wachuuzi wanaosimulia jinsi uhaba wa vitunguu unaendelea kushuhudiwa na hivyo wachache wanaopata wanauza kwa bei ya juu zaidi.
Tulikuwa tunauza hii kitunguu kilo moja 50. Saa hii imepanda mpaka 150. Kwa hivyo unakuta kama uko na 10,000 unakuta ni kaa neti mbili tu umenunua ya kitunguu. Na 10,000 mbeleni ulikuwa unaleta kaa neti 10 hapa. So imeenda sana sana. Nilikuwa nauza kitunguu mingi kaa neti 10 hivi. Saa hii utashinda na neti moja.
Tunatumia hii kitunguu ya matawi juu sasa ndio iko na bei ya chini kuliko hii ingine ya viazi.
Wamiliki wa biashara za hoteli pia wakilazimika kutafuta njia mbadala kufanikisha upishi wao.
Saa hii hatumwekei kitunguu, hata kama tulikuwa tunapika kama choma kama hiyo, sasa unaambia customer akule fry juu ile kitunguu umeweka tu ni unaweza tu afford ni ya kuweka tu kwa fry. Choma hii saa hii hatupiki juu ya kitunguu venye imekuwa bei.
Biashara ya mayai na smokie huwezi fanya hii kazi bila kachumbari. Hii kachumbari inachika ndio customer akikuja anaweza kula kachumbari na smokie hapo pamoja na mayai. Lakini sasa hivi tunaomba vitunguu ndio ziko bei sana, vitunguu.
Kulingana na wafanyabiashara hapa ni kuwa taifa la Kenya hutegemea vitunguu kutoka taifa jirani la Tanzania, na kufuatia kodi ya juu wanayotozwa mpakani, kuingiza bidhaa hiyo humu nchini inachangia pakubwa uhaba wake, kwani sio wachuuzi wengi wana uwezo.
Saizi hakuna pahali ya kutoa kitunguu, hata kwenye kinapatikana inapatikana pahali kidogo, sehemu kidogo kidogo tu, alafu unapimiwa kwa bei kali.
Sasa wanaomba serikali kuu na zile za kaunti kuwekeza katika miradi ya maji ya kilimo kote nchini ili kuwezesha Wakenya wengi kulima vyakula vya kutosha bila kutegemea mataifa ya nje.
Kuempower mkulima wa Kenya ndio apate kitu kama maji, sababu wengi wako na mashamba lakini mashamba haina maji. Lakini tukiwa tuna maji, hii kitu inatakanga tu maji kidogo. Kwa hivyo tukiwa maji, serikali kama inaweza kutupatia maji kwa mashamba yetu, tunaweza lima. Sababu kitunguu tuna rely na nchi ya Tanzania. Tanzania wasipotupatia kitunguu tuna shida.
Paul Njau, K24, Kiambu.